Mwanangu nyoka! Mama! Nyoka ameniuma! Mama! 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 Mama!
Nyoka, we.
Mama! Mama! Mama!
Hebu kimbilia majani ya ule mti.
Baba, leteni kamba tumfunge.
Hebu kimbilia kwanza ile majani.
Majani.
Kimbilia ile dawa, majani ya kule. Si kimbilia majani ya ule mti. Lete kamba.
Baba, mama. Baba. Haya baba. Mama. Mama. Mama.
Sasa tumbebe huduma zote tukafanyia nyumbani. Kabisa.
Nawekea pumba hapo mshibe. Nizo zowekea hizo naona kama vile haziwatoshi. Afu kidume hakikisha umewafanyia wenzako hapo wapate mimba. Nataka mwakani hapa vijike kama vitano hivi, maana unashiba kweli hapa. Baba. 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 Hali imeanza tena. I say, pole bana. Pole. Twende tuingie ndani, twende kupeleke ndani. Hii hali mbona kila siku inazidi kuwa mbaya? Hata hii hali inabidi kwa sababu siku hadi siku inazidi ku. Pole, jikaze. Inatakiwa uende hospitali kwa hizi dalili. Maana kila siku hali inazidi kuwa mbaya zaidi.
Mai.
Oya Beno, vipi?
Safi.
Asubuhi.
Da, salama.
Aisee. Naona umeamka, umejidamka asubuhi asubuhi hapa kuangalia nani?
Kabisa.
Aisee, leo bwana, leo si umeamkiwa na upako gani? Unaamka kwa hapa pumba jinsi ninavyokujua wewe. Asubuhi asubuhi na kitambi nje usikii baridi.
Ah, baridi wapi? Nilikuwa naangalia mifugo nikaekekea na pumba hapo kidogo. Ah, unajua bwana kuna wakati vitu kama hivi hawa unajua wanyama wanatupa faida hawa.
Aisee. Faida kila siku nakwambia ukachunge unagoma. Leo aisee, sijui umeamkia na malaika gani leo. Ulivyo mkorofi hivyo kwenda kuchunga ng'ombe wewe.
Kawaida.
Aisee. Sasa Beno, sikiliza. Unajua hali ya mzee unaona jinsi ilivyo.
Ah. Huyo mzee wako naye kazidi kudeka. Yaani ni anadeka. Umeelewa vizuri. Na ndio maana hata mkeka tangulia.
Sio mzee wangu, sema mzee wetu.
Ah.
Sasa naona unazingua, ndio maana mnagombana baba kila mara wewe.
Ah, mzee anazingua. Ah.
Hivi mzee anadeka wakati unaona kabisa hali yake ya ugonjwa jinsi ulivyo. Na yuko serious.
Kujiendekeza tu.
Sasa inatakiwa hivi. Wewe unatakiwa umpeleke hospitali.
Da, sikiliza mwana.
Yaani mimi simpeleki mtu hospitali na leo sina ratiba ya kutoka.
Shida yako ndio maana unagombana na baba. Ndio maana utakuwa unaona kila siku kwamba baba hakupendi. Kumbe wewe muda wote unachokiambia unasema na deka. Kumbe mzee yuko serious na anaumwa.
Sasa wewe wazee ambao hawana chochote nao wao wanaumwa pressure. Mzee na mali yake yote hii bado anaumwa pressure. Afe tu.
Nilijua.
Nyinyi kama mna hela hospitali pelekaneni, mimi siendi kokote.
Yaani mimi nilijua wewe muda wote ni kubishabisha tu. Kile unachoambiwa, ukiambiwa kuchunga ng'ombe unabisha. Ukimwambia hapa kumpeleka baba hospitali unabisha. Sio kitu gani utakubaliana na baba au mimi?
Ah. Mimi bwana siendi kokote, sina ratiba kwenda kokote.
Nataka
Bwana mimi nishakwambia siendi kokote. Ratiba hiyo mimi sina ratiba hiyo mimi.
mpeleke bwana. Sasa kwa hiyo mimi nikachunge ng'ombe, nimpeleke baba hospitali. Mimi kwa jini najibadilisha mara mbili mbili.
Okay, nimepata idea. Sawa eh. Wewe mpeleke mzee wako hospitali, mimi nitapeleka malishoni. Kama vipi wewe mpeleke, mimi ya ng'ombe nitapeleka malishoni. Hapo hata wana shida kupika malishoni, nishawekea pumba za kutosha.
Hiyo pointi ya kwanza ndio ilikuwa pointi. Hivi vipumba ulivyowawekea hivi unafikiri watashiba tangu asubuhi mpaka jioni?
Ah, amekula nyingi hizi, nitaweka zingine baadaye.
Hamna bwana, wapeleke malishoni. Kwa sababu unaona jinsi walivyoanza kukonda konda. Majani yenyewe sasa hivi kiangazi, unafikiri wasipokushiba vizuri itakuwaje?
Unajua hizi pumba niwekea nyingi, wamemaliza tu hapa na baadaye nitawekea tena.
Unazingua. Sasa unafikiri pumba uliowekea umewekea kiasi gani? Pumba yenyewe sasa hivi debe moja 2000. Sasa umeweka kiasi gani hapo? Ah, ni kugusagusa tu basi.
Sasa haina shida. Poa, wacha nijiandae niwapeleke.
Basi jitahidi basi. Mimi ngoja nimpeleke baba akaangalie hali yake maana jinsi ilivyo.
Hamna shida.
Ila wapeleke kweli, sio anze kusema nawapeleka afu tuwakute bado hujawapeleka.
Ah, nawapeleka bwana.
Basi poa, wewe jitahidi bwana wapeleke na kisha ameshiba. Peleka kwenye ile bonde ile la nani ile ambao kuna nyasi nzuri ile.
Ah, sasa usinipangie. Usinipangie, napeleka ninapotaka, usinipangie. Nitakuwa nitagaili hapa, nitakuwa simpeleki ng'ombe hapa malishoni.
Basi wewe peleka unapowaona. Ili mali tu warudi wamenona. So unaona mimi kazi yangu nilivyowafanya mpaka wanapendeza.
Haina shida. Alafu
Basi poa.
kama huyu mwanangu mkorofi huyu.
Ili ni dume la mbegu.
Huyu mkorofi.
Unafikiri madume unakuwa mapole? Ili ndio tutapata mbegu nzuri ili bonge la dume.
Basi sawa.
Haya fresh mida sasa.
Fresh. Ah. Hapa tungebidi tukawahasi hawa kwa wanalima. Haina shida. Sasa. Oya Kevi.
Oza bro.
Samahani njoo.
Poa.
Fresh ni aje?
Poa poa.
Da, imekuwa kama bahati mzee. Unaelekea wapi?
Anaelekea huko maeneo ya katikati kuangalia mazingira, si unajua tena?
Ah, si useme.
Kusema nini tena blaza?
Maana bwana wewe kijiji kizima cha watu Kevi, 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 hivyo pengine umepita huko watu washafichwa wake zao ujue.
Ah, so kweli blaza, mambo mengine uongo hayo.
Ah, watoto mnaendeleza babu zenu nyinyi.
Ah, so kweli, si unajua hapo mimi mwenyewe ni mtulivu, sema tu watu jinsi wanavyonichukulia ndo hivyo, lakini mimi ni kijana mpole tu.
Ah.
Kwa nini sasa?
Ah, wewe mtoto unaendelea babu yako wewe. Maana mwanangu mwanamke kikuona tu mwenyewe. Mwenyewe utasikia Kevi, Kevi.
Hamna bro, wanakudanganya. Wanakudanganya, sio kweli. Yaani mimi huku najiona mimi ni kijana mtulivu sana, yaani sina mambo mengi kama unavyoniona hivi. Wao wananisingizia blaza.
Ah, wengine nyinyi mnaendeleza babu zenu nyinyi. Wewe mwanamke akikuona anakupenda mwenyewe.
Da. Eh? Vipi lakini blaza?
Tuachane na hayo.
Ndio.
Sasa unajua nina jambo langu hapa, nimejaribu kuhangaika mwenyewe lakini nimefeli. Bwana, hivi uko kijijini unapopita pita, maana yeye bwana ni mjanja mjanja na unajulikana julikana sana.
Ndio. Ndio bro.
Haujai kusikia mtu labda anataka kununua mifugo?
Bongo kwa kweli sijasikia mtu anaotaka mifugo.
Ah?
Kwa kweli hapana.
Da, maana aisee. Nataka kusukuma hizi mali.
Blaza, unamjua mzee Utemi wewe? Unataka usukume hii mali utamuelewa kweli?
Ah. Huyo mzee yenyewe nimekaa naye chini, nimezungumza naye mwenyewe akasema tafuta mteja tujue tunafanyaje. Sio mimi ndio mtoto wa kiume mkubwa hapa.
Ah, mna kwa jinsi ninavyomuelewa yule mzee uongo hawezi kukubali kabisa. Yaani uuze ng'ombe? Hapana.
Ni baba yangu na mimi yeye pamoja na mdogo wangu tulikaa chini, wakasema kwa sababu kipindi hichi ni cha kiangazi, majani hakuna, hawa ng'ombe wasije wakafa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nitafute mteja tufanyaje? Tuwauze kuna na nini, wasije wakatufia hapa. Umeelewa vizuri? Sio kwamba ni swala ambalo nimejiamulia. Ah, we siwezi kumpona huyo mzee kama unavyosema.
Ah,
Wafia hata kama ningesubutu. We ya Utemi we.
hapana. Hiyo siwezi kukubaliana nayo. Kwa nini unajua? Ah, yule mzee mimi namjua. Yaani japo sio mzee wangu ila namjua yule mzee ni mkoloni, huwezi kuuza mali akakuangalia hivi hivi, hapana.
Kwa hiyo mwanangu ndo unanikatalia.
Ah, bwana wewe baki na issue zako tena, mimi usinishirikishe. Hizi issue zingine uongo kabisa. Ah.
Sikiliza Kevi.
Hapana, siwezi. Siwezi brother, wewe endelea tu na mambo yako, mimi siwezi.
Sasa sikia mwanangu, hizi habari ziishie hapa hapa. Nikizikuta zimezegaa mtaani huko.
Wewe utajua wewe bwana. Wewe utajua wewe.
Hivyo watu wengine vipi hawa?
Sasa mzee, karibu sana kwa muda mrefu. Jitahidi ukae. Asante. Pole sana. Asante. Sasa mzee, inabidi ujitahidi hizo dawa ulizopewa. Mzee, wewe unameza dawa.
Ndio. Mwanangu, masharti ya daktari mimi lazima niyazingatie.
Sawa sawa.
Siwezi kupuuza hata kidogo. Bila hata kuambiwa.
Tena hicho ndio unachokitaka. Mzee wangu, kwa jinsi ninavyokupenda, ujue wewe ndio umebaki peke yako hapa duniani.
Ni kweli kabisa.
Baada ya mama kuwa ametangulia, wewe ndio umebaki kama nguzo yetu. Nafikiri ukituacha itakuwaje? Jitahidi na kula unakula.
Nitakula. Tena jitahidi unanikamulia maziwa sasa.
Kwa kweli.
Yeah.
Hilo lenyewe babangu halina shaka.
Maana mimi kwa maziwa freshi ndio mwenyewe.
Sasa maziwa fresh na dawa wapi na wapi mzee wangu?
Mwambie kaka yako ananiletea hapa.
Haina sababu. Sasa nasikia huwa anakata dawa yale.
Anakata dawa eti.
Lakini nitajitahidi kwa masuala ya vyakula, nitapambana kwa kila hali mzee wangu. Kama chakula kabisa unakula cha kutosha, maana mzee wangu nakujua huwa ni mvivu wa kula. Zingatia muda wa kula na pia uzingatie na muda wa dawa.
Mimi kila kitu alichonielekeza daktari lazima nikifuate kama alivyosema.
Ndio. Sawa, kwa hapo kwa kweli itakuwa ni jambo jema, maana afya yako itazidi kuimarika. Na sihitaji nikukose, nitafanya kila njia na wewe jitahidi, na nitakuwa nakukumbusha muda wa kumeza dawa na muda wa kula.
Mimi lazima nizingatie ratiba ya daktari yote.
Sawa sawa.
Kuwachunga.
Japo huwa ni mbishi mbishi wakati mwingine ukimwambia kuchunga na goma.
Hodi hapo.
Eti.
Karibu karibu.
Mzee shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Jambo za hapa.
Nzuri za nyumbani.
Mzima?
Mzima kidogo.
Unaumwa?
Naumwa.
Aise pole sana mzee.
Asante sana.
Bro, shikamoo.
Aise, marahaba bwana.
Mzima.
Mzima, habari za huko?
Fresh tu za hapa.
Fresh, mambo yanaendaje?
Kabisa kabisa.
Lete habari. Karibu tukae.
Ah, asante.
Karibu tupo.
Umpatie hata kigoda.
Sikai. Nilikuwa napita tu nawasalimia.
Hali sio mbaya bwana, siku hizi shavu lina nona nona kidogo.
Ah, ndio hivyo, si unajua maisha ni kupambana.
Lete habari.
Ah, habari kwa kweli. Leo asubuhi nilipita hapa, sio mkuepo.
Asubuhi tulikuwa tumeenda hospitali, nimpeleka mzee.
Ila asubuhi nilipita hapa nikamkuta Beni pale zizini. Alikuwa ananiulizia mteja wa kuuza ng'ombe.
Kuuza ng'ombe?
Ndio. Ifa.
Hizi ng'ombe hizi.
Mimi nikajua labda kwa sababu unaumwa unauza ng'ombe kwa ajili ya matibabu.
Mimi sio wa kuuza hizi ng'ombe jamani. Hivi Beno ana uwezo wa kufanya hivyo?
Unamwona kichwa chake kiko sawa yule? Ukorofi korofi wake wale unao unafikiri ni mchezo. Yeye anaweza kafanya.
Hey, nilivyopita nimeenda, wakati narudi nikakuta pale zizini ng'ombe hamna.
Kevi, una hakika unachokisema?
Ndio.
Mzee, nilikwambia mimi huu Beno sina imani naye.
Kwa hiyo kwani makini, inaweza kuwa zile ng'ombe zenu tayari kafanyaje kashaziuza.
We Kevi.
Ndio hivyo brother.
Yawezekana hajaenda hata kuchunga hizi ng'ombe.
Mzee, mimi nilikwambia. Yaani mimi nilikuwa na wasiwasi naye tangu ile asubuhi tunaondoka. Ngoja tuangalie, tuendelee na uchunguzi tuone kama ni kweli. Mzee. Baba. Baba. Unaona sasa. Baba. Mzee. Oya, baba. Baba.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nilijaribu kutafuta kwenye simu lakini kuweza kupatikana. Kwa mambo yote niliendesha mimi, masuala maziko nini niliendesha mimi kwa kushirikiana na majirani zetu.
Da, pole sana. Sasa huo ulisi aliokuandikia alisema mimi nalisi nini?
Wewe blaza, ulisi wako ushachukua mapema kabisa. Ulisi wako ulishachukua. Nadhani na kumbukumbu tosha wale ng'ombe uliowauza. Kwa hiyo urithi wote mzee amenirithisha mimi. Alisema wewe urithi wako tayari ushabeba.
Aha. Kwa hiyo amekurithisha nini?
Mali zote ambazo tulikuwa nazo. Kwanza amenirithisha hii nyumba ambayo tulikuwa tunaishi mpaka leo. Lakini pia kuna ile nyumba ambayo tulianza kujenga. Lakini pia sio wale ng'ombe tu ambao uliowauza. Mzee alikuwa ameshanunua ng'ombe hiyo wengine akalisisha kwa mzee Oscar. Kwa baada hapo akaniandikia wote kwamba nitarithi mimi ng'ombe wale walikuwa kama 6 hivi. Pamoja na hii nyumba ambayo tunaishi na ile tulioanza kujenga na mashamba yote ambayo tulikuwa tunalima.
Kwa hiyo mimi urithi wangu ulikuwa ni wale ng'ombe tu. Eti.
Hapo siwezi nikajua. Na ndivyo inavyoonekana.
Okay, sawa. Naomba unipeleke kwenye kaburi la mzee.
Kaburi la mzee nitakupeleka. Lakini unaona sasa hivi muda umeenda. Kwa hiyo tutaangalia kesho muda ambao utakuwa ni mzuri. Nitakupeleka tu kidogo, kuna umbali kutoka hapa. Ni kule polini kule.
Na basi sawa.
Hamko hamimse chulalo. Yaani ya masufuria yatakati. Yaani jana nilivyotenga maziwa tu pale, sufuria limekuwa jeusi. Ama kweli kuni ni hatari. Sufuria limekuwa jeusi. Ili sufuria ili jinsi lilivyo ili haya masizi mbona hayatakati? Nalo halitakati. Sasa masizi ya maziwa. Wow.
Vipi mwenzetu na masufuria? Yaani hilo ni sufuria tu. Yaani unaongea na vyombo kama vile ni binadamu mwenzio, si ndio? Yaani unaongea na kitu ambacho nataka kiseme.
Jamani bebi wangu, unajua hizi kazi tumebambia tu sio zetu. Hii sofa ni yetu hii.
Bwana, kazi ni kusaidizana.
Na ungekuwa unajua hilo, ungekuwa unakuja kila siku kunisaidia kuosha vyombo, kupika, nisingekuwa napata tabu hivi.
Mimi namuogopa kakaako.
Kakaangu mwenyewe kaja jana.
Mimi namuogopa. Anaonekana mkali mkali.
Wala hata usimwogope. Yule ni mbwembwe tu kwa ajili ya mali.
Anaweza akakukuta hapa mtama, kofi, ngumi.
Mbona aliona leo ni gaidi sana? Mbona lina sura ya kipole tu lile?
Mimi namuogopa kakaako. Anaonekana gaidi gaidi sana yule.
Yule shida, yani shida yake ni mali tu, tamaa yake iko kwenye mali, lakini mambo mengine liko vizuri tu.
Wewe usinipange.
Kabisa, na hata hivyo alipo limeshaondoka.
Mimi naogopa.
Mbona asubuhi asubuhi na mapanga hapa wapi hii asubuhi yote hii?
Ili panga naenda kwanza kwenye tofali. Nikitoka kwenye tofali ninapitia kuni hapo mbele.
Asubuhi unaenda kwenye tofali?
Naenda kwenye tofali, nikitoka kwenye tofali kwenye kuni. Sasa hivi watu wakukute kweli unaosha masufuria mwanaume mzima kweli?
Ungekuwa unajua hilo, ungekuwa unakuja kila siku kunisaidia kuosha vyombo, kupika, nisingekuwa napata tabu hivi. Hizo kuni unakuja kunipikia leo?
Leo nitakuja kupikia kuni, kuni sio za hapa. Kuni napeleka nyumbani.
Ila kunipikia?
Nitakupikia, ngoja niende alafu nirudi nikupikie.
Nilijua labda unakuja kunisaidia leo unipikie.
Sasa sikiliza. Kwa kuwa mizunguko yangu sio mirefu sana, wala sitokawia. Wewe achana na hilo sufuria, nitakuja kukusaidia. Nitakuja kukusaidia.
Afadhali wao. Leo mbona nitanenepa?
Nitakuja kukusaidia sasa, achana na hiyo habari ya masufuria, watu wakipita hapa aibu, mwanaume unaosha masufuria.
Maana hapo unavyoona hivi, nilikuwa nimejidamka hapa. Kichwa nichelewesha ni haya masufuria. Nilikuwa sasa hivi nishaenda wapi? Malishoni. Nikasema ngoja niamke nioshe tu vyombo kidogo, nikitoka malishoni nijue namna ya kupika. Kwa vile umekuja, afadhali.
Uwahi kulisha mbona ng'ombe zenyewe nimepita hapo hamna? Ushazifungulia?
Ng'ombe. Ng'ombe wala nimeziacha huko, kuna mahali nimezificha. Maana ile jamaa baada ya kutoka mjini hapa nimekuwa na dukuduku. Naweza nikaziuza kama zile za mwanzo.
Wewe mwenyewe unaogopa afu unavyoniambia mimi nisimuogope.
Ah, wewe kwa mali. Sasa wewe unafikiri jamaa limeshauza ng'ombe wa kwanza, unafikiri nitaliachia hivi hivi kirahisi rahisi? Namwamini kiasi hicho.
Sasa kama wewe muamini, hata mimi pia simuamini hivyo hivyo.
Kwa hiyo hawezi kukusumbua. Siliogopi, sema tu lijo livuta bangi naweza likaziuza, ndio maana nimezificha mahali niwe nazichunga zikiwa huko huko. Yaani yeye na mali yake yote ipo kwenye mali. Tofauti na hapo wala hana shida yoyote, wala hawezi kupiga mtu, wala sio mkorofi kivile.
Kama hivyo sawa, unanishawishi shawishi kidogo lakini aliogopa hilo jamaa hilo. Basi ngoja niwahi ili niwahi kurudi.
Sawa baby, leo najua nitakula chakula kitamu maana.
Yaani wewe na mesa achana na masufuria, utakuta unaosha masufuria itakuwa aibu bwana.
Bwana, ngoja niache utanioshea na kunioshea.
Ngoja nikusaidie kuliweka.
Nashukuru kwa kweli.
Sasa ndo uinuke hapa. Yaani watu wapita ukuta hapo hapo umesha.
Bah, yaani inabidi nifanye jitihada tu kwa kweli nikuweke ndani mtoto, maana hizi tabu hizi nazozipata nitazipumzika.
Ila lakini hautokawia.
Sitokawia kurudi baby.
Eti.
Leo nahitaji nije nile chakula chako kitamu sana. Sasa siwezi kukawia, nitajitahidi nifanye haraka ili nije nile chakula chako.
Basi sawa, ngoja niende niwahi nije nikupikie.
Sawa baby.
Haya, baadaye.
Haya, kazi njema.
Haya.
Ngoja nami niwahi sasa nipeke mifugo huko.
Haya.
Haya, poa, bye. Haya sawa.
Haya, baadaye basi.
Haya poa baby.
Haya.
Haya.